Mheshimiwa Rais, katika yale majosho niliyoyasema 257, ninyi wa hapa Simanjiro amewapeni jumla ya majosho kwa mwaka huu wa 22/23 matano. Nadhani Mheshimiwa Diwani unafahamu jumla ya fedha milioni 115 zimeingia tayari, na leo nimemwagiza mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti wa council ananisikia na nimesema mbele yake, yeye anaweza kutafsiri hata wa Kimasai kama hii Kiswahili ya mimi Mzaramo hamuelewi vizuri. Inapatikana kabisa. Vizuri. Nimesema wazi wazi kwamba nataka ndani ya mwezi mmoja, kwa kuwa rais ameshaleta pesa ile, majosho yale ya wafugaji wa hapa Simanjiro yawe yamekamilika. Nimesema maneno hayo mbele ya Chama cha Mapinduzi. Katibu mwenezi amesikia na viongozi wote UWT na wengine wamesikia. Nimesema mbele ya mkuu wa wilaya, nimesema mbele ya kamati ya ulinzi na usalama. Rais anatoa pesa, ninyi watendaji huku chini hakikisheni mnafanya kwa kasi ili rais dhamira yake ya kuwahudumia Watanzania wake iweze kutimilizwa. Lakini Mheshimiwa Rais amepokea pia maombi ya mbunge wenu Mheshimiwa Ole Sendeka. Ole Sendeka huyu ameongeza mabwawa mengine, maombi ya majosho mengine 6, 7. Naomba simu yangu iko mbali, eh? Nataka niyasome hapa. Yapo hapa. Okay. Okay, katika haya ya 23 24 yaliyopendekezwa ni bwawa la kijiji cha Naberera ili josho kiweke mwishoni kule, sikiweke karibuni hapo. Akija DC moja ya karatasi aibebe na picha, na lazima mshirikishe watu na picha zije pale, akuonesheni pale kwamba mkurugenzi amemkabidhi, kazi imeshakwisha kukamilika, au sivyo jamani, eh? Yeah. Na imeshirikisha watu, hakuna maneno mengine. Akufanya jambo hilo, mwambie mkuu wa wilaya tunakupenda, lakini kwanza katukamilishie kazi yetu sawa na naibu waziri alivyosema. Sio mimi, ni hela za Mheshimiwa Rais. Rais hawezi kuwa analeta hela zinakaliwa tu huku, kisha watu wanalalamika, kumbe haka mwenyewe ameenda huko Ulaya ametafuta mahela kuja kuwahudumia Watanzania wake hapa, tunakusanya kodi kuja kuwahudumia Watanzania, alafu sisi tulioko huku chini tunajikalia tu, tunajikalia tu. Hapana. Kwa hivyo muwezeshe mkurugenzi, najua una mambo mengi, kwa hili muwezeshe sana huyu bwana na yule wa ujenzi, wapite wakague sana.
Lakini sisi kama kijiji cha Ruvuremiti tulikuwa na ombi moja, kwa sababu tunapakana na kijiji hichi hapo jirani. Hatuna mabwawa ya mifugo kwa ajili ya maji, na mifugo anatembea kilomita nyingi kiukweli kutafuta maji, na Wamasai wengi wanateseka porini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tungeomba basi tena wizara itupatie bwawa lingine kwa upande wa kijiji cha Ruvuremiti, angalau kuwapunguzia mashida hadha wafugaji.
Ndio. Adha. Sawa.
Ina maana itashindwa kwa sababu makundi ni mengi. Nikikuhadisia naibu waziri, mifugo yanayobebwa na eneo hili ni mengi sana. Yaani ni mengi kupitiliza. Umeona kile ulichoziona vile ni chache. Zile ni chache ndogo tu.
Ni ndogo sana.
Ile ni ndogo tu. Bado ng'ombe ya Ruvuremiti ya kijiji alichotoka mjumbe wako Saunyi, wameenda kuhemea maji huko.
Eneo hili, ili bwawa hili inaweza kuwa inalemewa sana, kwa sababu hata eneo lililotoka hakuna majani, ukiangalia hakuna majani kabisa, kwa sababu ng'ombe wamerundikana sehemu moja. Na hata tukipata maji sehemu ile, bado eneo hili limekuwa finyu sana, imeisha kwa sababu ya mifugo mingi. Hakuna sasa sehemu ambayo tukipata bwawa lingine chini upande wa milima huu, inaweza kuwa tunaweza kuwa tuna
Nafuu.
Shambani.
hema nafuu kidogo.
Mpaka ngazi hii tunataka sasa na push ya serikali hii sehemu iliyobaki. Mnatuambia pia vile vile.
Sawa.
Mmeelewa vizuri eh? Msikae mpaka ng'ombe wanakufa kabisa. Wakati kumbe wale wanaokwenda kunywa pale ni ng'ombe wetu wenyewe. Tuna uwezo wa kujiweka tayari pamoja, tukazungumza, tukakubaliana kwamba bwana hili bwawa ni milioni 300. Hivi milioni 300 sisi Malaigwanani wote tukikaa tukaweka mguu chini, hivi hatuna milioni 300 kweli? Lazima inawezekana kupata.
Kama inawezekana tunafanyaje? Tunapiga mbiu, tunakubaliana, kila mmoja anaweka pale nguvu yake. Tunasema bana, tumepata milioni 200. Sasa twende kwa baba. Baba ni nani? Serikali. Hebu tukamwambie hii sehemu iliyobaki sisi kwamba nguvu yetu imefikia hapa. Tutafanya hiyo kazi ya kujenga mabwawa karibu kote kabisa tukifanya hivyo. Mwenyekiti.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka ise. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.